Yusuf Diwan Online TV.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, leo ni wakati mwingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa tukiwa katika fani za aina mbalimbali, lakini leo tutaendelea na darsa yetu katika fani ya sarfa. Lakini kabla hatujaingia rasmi katika darsa yetu, huwa tuna maneno mawili matatu ambayo tunayopeana katika kanuni za kisheria. Kuna kanuni ambayo inayosema alyaqinu la yazulu bishakka, siku zote yaqini, kwa maana wewe ukaamini kitu katika utaratibu uliokuwa bora, la yazulu bishak, basi ile yaqini yako huwa haiondoki eti kwa sababu kuna mtu analeta mashaka ya ile yaqini yako katika hali ya aina moja au nyingine. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kama kuna mtu ambaye yeye anaamini na anahisi ya kwamba mashaka yake ni katika kitabu kwa kusema faaghithni, yeye mashaka yake akahisi kwamba kuna ushirikina, la yazulu bishaki, kwa maana yaqini ya wale ambao wanaosema hakuna, kwa kuwa ndio na makusudio yao, bila shaka mashaka yao hao wengine wanaotuhumu hayawezi kuondosha yaqini ya watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni kanuni ya kisheria katika qawaidul fiqhiyya. Kanuni za kisheria zinasema katika mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo wewe umeliandaa jambo hilo na ndani ya jambo hilo lina makusudio mazuri, na katika makusudio mazuri yako katika utaratibu wa kisheria, hata akitokea mtu mwingine akalitilia mashaka kwa fikra zake, kwa mujibu wa qawaidul fiqhiyya, kanuni za kifiqhi au za kisheria zinasema alyaqinu la yazulu bishak, yani yaqini uliokuwa nayo huwa haiondoki eti kwa sababu kuna mtu ana mashaka katika sehemu moja au nyingine. Sijui hizi kanuni watu wanakuwa hawazioni au inakuwaje katika mazingira kama hayo, au ndo ile summum bukumun umyun fahum la yubsirun. Inawezekana kuna baadhi ya watu wanasoma kanuni lakini ni kama vipofu hawaoni. Inawezekana watu wanasoma kanuni lakini ni kama viziwi, haviingia akilini, hawasikii. Lakini inawezekana watu wanasoma kanuni lakini kadhalika ni kama mabubu, namna ya kusema kilicho sawasawa hawasemi katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo alyaqinu la yazulu bishak, yaqini namna ilivyo haina fursa ya kuondoka eti kwa sababu kuna mtu tukatia mashaka katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Kwa hiyo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hivyo leo tutaendelea na darsa yetu katika fani ya sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwanzoni tulisema katika hali ifuatayo, tulisoma darsa tunasema mata kana fau ftaala sadan au dadan au taan au dhaa.
Basi ile ta uftaala inabadilishwa inakuwa te, si ndio hivyo? Leo sasa tutakwenda mata kana fa uftaala wawan, yani kitendo ambacho kitachokuwa fe yake ya neno ni wau, sawa, au yaan, au fe ikawa ni nini? Ni ye, au thaan, au fe ikawa ni nini? Ni the. Qulibatil wau wal yau wathau taa, hubadilishwa ile faul kalima ambayo ni wau hubadilishwa kuwa te, au faul kalima ambayo ni ye hubadilishwa kuwa te, au faul kalima ambayo ni the hubadilishwa kuwa te biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunasema matakana fa uftaala wawan, pindi ambapo inapokuwa fe ya neno ni wau, au yaan, au fe ya neno ikawa ni ye, au thaan, au fe ya neno ikawa ni the, qulibatil wau wal yau wathau taa, basi hiyo faul kalima ikiwa ni wau inabadilishwa inakuwa te, au faul kalima ikiwa ni ye inabadilishwa inakuwa te, au faul kalima ikiwa ni the inabadilishwa inakuwa te biidhnillah. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda sawa? Lengo la msingi ya kuyafundisha haya ni watu wajue vizuri namna ya kufasiri maneno ya Allah, namna ya kufasiri maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin, na hata maneno ya wanavyoni na kanuni za kutafsiria sheria biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini kisha baada ya kuwa hii faul kalima ambayo ni wao imebadilishwa kuwa te, au faul kalima ambayo ni ye imebadilishwa kuwa te, au faul kalima ambayo ni the imebadilishwa kuwa te, thumma udghimat fi ta iftaala, kisha itaidgham, itachanganywa katika te ya iftaala. Nahau, mfano utasema ittaqa. Sawa? Maana ya ittaqa, amefanya juhudi za hali ya juu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio fasiri hiyo ujue. Fasiri ya kisarfa unaposema ittaqa, maana yake ijtahada fil mubalagha ala, yani amejitahidi sana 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 katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake amefanya kila kilichoamrishwa, ameacha kila kilichokatazwa, amefata kila kilichoelekezwa, lakini kana hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Ni neno moja lakini limebeba maneno mengi chini yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa ukimwona mtu atafsiri ya neno kwa neno anakufurisha watu, yani huyo mrehemu na umuombe dua, fakabbir alaihi arbaa liwafatihi, mpigie takbira nne kama vile unamswalia maiti, manake huyo kasha kufa katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Haya ndio inatakiwa tuyasome kabla hatujaanza kuparamisha mishipa ya shingo, kutukana watu na kuwatuhumu tuhumu katika mambo yasiokuwepo. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika watasara, sawa, na limekuwa jepesi sana jambo. Al-ittasara maana yake jambo limekuwa jepesi katika hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake jambo limekuwa jepesi zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii tufidu takthir, yani tau iliyoingia hapa inafidisha wingi, yani kuwa wepesi sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wataghara, sawa, na alitoboa matobo. Itaghara, alitoboa, kwa maana ametoboa sana matobo mengi sana, sawa. Pia tufidu at-takthir, inafidisha takthiri katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo mtu akikusomea aya au akakusomea hadithi, ndani yake kuna maneno yaliyo katika uzani huu wa iftaala. Mwanzo unaanza kumwambia, je, hii tau imemeza maneno gani? Tunakwenda sawa? Hii te imemeza maneno gani? Lazima akwambie maneno yaliyomezwa katika te hiyo. Ikiwa hayajui maneno hayo, unamwambia we mtu we, kaa kimya, kwa sababu huna unachojua katika sheria, huna unachojua katika maalumati ya dini. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo tulia, Watu acha wafanye yao katika sala zima la kimaarifa. Tusemeni la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa
Kwa hiyo tunaposema neno ittaqa, aslul kalima waqa, tunaenda vizuri hapo. Aslul kalima, ngoja nichukue chaki hapa. Ittaqa, aslul kalima waqa, sawa, waqa. Hii ndo aslu alkalima, na ili neno likiwa waqa inaitwa lafiful mafruqu, sawa, ni fi'lu lafif almafruq, sawa, yani ni kitendo ambacho faul kalima ni harfu illa, ni harfu yenye ugonjwa, na lamul kalima ni harfu illa, ni harfu yenye ugonjwa. Yani harfi salama yenye afya ni moja tu ambayo ni ainul kalima, hii qaf peke yake ndo harfu salama. Tunakwenda sawa? Lakini wau ni harfu yenye ugonjwa. Ukitaka kujua ugonjwa wake haikawii kubadilika, yani nabadilika badilika kama kinyonga hivi, sawa. Na hii kadhalika alful maksur na yenyewe ina ugonjwa vile vile, haikawii kubadilika badilika, ndio maana ikaitwa herufi isiyo na msimamo. Yani pakiingia majambo fulani inabadilika, kama mbembe vile, akiwa mjini anaitwa mndala, sawa. Akiwa porini huko anaitwa ngiao. Unaelewa maana yake? Akikuta kuna Waislamu anasema na mimi mwenyewe wananitaga mndala, yani anajidaiveti kwa Waislamu na kwamba na yeye yumo. Akitoka hapo akienda sehemu ambapo hakuna Waislamu, wapo wenzake, mimi naitwaga ngiao. Sasa wewe vipi ueleweki katika mazingira? Kwa hiyo na hizi harufi ziko hivyo kama wabembe tu. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa.
Sio wote jamani, eh? Nisema wabembe na maana yake sikusudii wote, wapo wengine wako sawa tu, eh? Sawa. Kwa hiyo neno waqa aslul, yani ittaqa aslul kalima waqa, hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fi at-ta'u lilmutawaa, sawa, wadilalati ala alijtihadi walmubalagha fasara wataqa wataqa. Thumma uskinat fa'u lkalima ba'da an zada fi awwalihi alhamzatu lilwasli linnutqi bisukuni fasara iutaqa iutaqa. Tunakwenda sawa? Thumma qulibat fa'u alkalima taa liannahu waun fasara ititaqa. Umeona sasa kashabadilika huyo, kashabadilika kawa nani? Kawa te. Fasara ititaqa. Thumma udghimat tau fi tai fasara ittaqa yattaqi. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa mashekhe? Sawa. Kwa hiyo hii imekuwa katika mazingira hiyo, ndo sarfa ujue ndugu yangu, hiyo ndo nini?
Sarfa.
Ukituletea aya ambayo ina bina uftaala, lazima tukuulize te hii imemeza vitu gani? Ukianza ha ha ha, mwalimu usinibaini. Tunakwenda sawa? Haya, hii te sasa, yani kwa maana bina hii iftala linakuja min maani hadhihi sigha, miongoni mwa maana ya tamko linapokuja katika uzani huu, mmoja lidilalati ala alijtihadi walmubalagha, ni kwa ajili ya dalili za jitihada na kwenda ndani katika juhudi hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tukasema ittaqullaha, tunasema fanyeni juhudi za hali ya juu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini maana ya pili inaweza ikaja lidilalati ala dukhuli wal ikhraj, kwa dalili ya kukiingiza kitu katika jambo na kutoka katika kitu kingine. Tunakwenda sawa? Yani inawezekana ikaja ile te imemeza maneno ya kuingiza kitu katika jambo na kukitoa katika jambo. Tunakwenda sawa?
Tutakuja kuona mfano. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, amesema nini? Lakini alladhina ttaqau. Unaona maneno hayo, lakini alladhina ttaqau, lakini wale ambao waliofanya juhudi za hali ya juu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, rabbahum, katika kumcha Mola wao, lahum jannatun, hao watapewa pepo au wataingizwa peponi. Pepo hizo sifa yake tajri min tahtiha al-anhar, chini yake itakuwa inapita mito ya kila namna, mito ya maziwa, mito ya asali, mito ya maji, mito yani ya kila aina, juisi na nini. Sawa, majambo yatakuwa katika mazingira kama hayo. Lakini katika hali hiyo, khalidina fiha, wataishi hao watu katika pepo kwa kuwa walifanya juhudi za hali ya juu katika kumcha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wataishi humo nuzulan min indillahi khairun lil abrar, ikiwa ni mafikio bora yatokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni takrima. Sawa, nuzulan maana yake ni takrima. Hili neno limetumika kama istiara. Istiara ni neno linaazimwa, sawa. Kwa hiyo nuzulan kwa maana ni takrima, min indillah, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Takrima hizo zinawakilisha nini? Khairun lil abrar, ni kheri nyingi mno, lil abrar, kwa wanaofanya wema. Maneno ya mwisho yanaonyesha kumbe kufanya wema ni nini? Ni uchamungu. Tunakwenda sawa? Kuna aya nyingine imetumia neno ili ittaqu, sawa, lakini ikasema wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kumbe kuwa muislam ni nini? Ni uchamungu. Kwa hiyo kwanza uwe muislamu, uwe mtu mwema, uwe ufanye matendo mengi sana yaliokuwa mazuri, sawa, na mfano wa hayo. Na ukifunga pia ni katika tendo la kichamungu vile vile katika mazingira kama haya. Ndio maana neno likatumika ittaqu, ite ikameza juhudi na kwenda mbio katika mambo ya kichamungu ili nawe uweze kuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo aya zinatafsiriwa kwa ufasaha wa lugha fasaha ya Kiarabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ittaqu tunaona imemeza nini? Lidilalati ala lijtihadi walmubalagha, ikiwa ni dalili inaonyesha juhudi ya watu kulikimbilia jambo, walmubalagha, na kwenda kwa kina katika kuyakimbilia majambo ya kicha Mungu biidhnillah. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa aje mtu aneno kwa neno hapa uone shughuli inavyokuwa. Allah tujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda sawa? Lakini waqala taala, na amesema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amesema nini? Wallaili wama wasaqa, anaapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwa usiku, wama wasaqa, na namna ambavyo giza linavyoutafuta usiku. Hapa kuna maalumati makubwa sana jinsi kunapobadilishana baina ya mchana na usiku, pana ilmu kubwa sana na ibra ya hali ya juu. Lau kama mchana ungekuwa unakuja tu pap umefika mchana, na usiku unakuja pap umefika usiku, wanadamu ungekuwa wanakufa haraka sana kwa matukio ya mabadiliko ya mchana na usiku. Lakini Mwenyezi Mungu anasema usiku unautafuta mchana kidogo kidogo, na mchana nao unautafuta usiku kidogo kidogo, kwa ajili ya usalama wa viumbe wanaoishi ardhini. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha.
Kisayansi hapa mtaona raha sana, tutaipita hiyo. Lakini Allah mbele akasema walqamari idha tasaqa, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema na anaapa kwa mwezi idha tasaqa, pale ambapo mwezi unapokamilisha umbo lake. Kuna wakati mwezi unachomoza unakaona kadogo tu, sawa, ambapo Mwenyezi Mungu amesema pia katika suratu Yasin, hatta ada kalurujuni alqadim, mpaka mwezi utakuwa kama kokwa ya tende vile kadogo sana, kuona kwa jicho la kawaida inakuwa tabu. Lakini baadaye siku zinapokwenda unazidi unakuwa unakuwa mpaka unakamilisha umbo lake. Hapa kuna maalumati makubwa pia kisayansi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini neno limetumika walqamari idha tasaqa, walqamari idha Attasaqa, na mwezi pindi ambapo unapotoka katika hatua ya kuwa urjuni alqadim kwenda katika hatua ya kutimiza umbo lake. Kwa nini tunasema na mwezi unapotoka katika hatua ya kuwa kama kokwa ya tende? Ni kwa sababu hii tee imemeza hayo maneno. Kwa nini hii tee inaitwa lidilalati ala dukhuli wal ikhraj? Ni tee inayoonyesha dalili ya kuingia katika hatua moja na kutoka katika hatua nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akija mtu anakusomea wallaili walqamari idha tasaqa, unamwambia weka mstari hapo, unaanza na rumuz, unaanza te hii te imemeza nini? Unasema ha ha ha, unamwambia usinibaini mwalimu, usinibaini, utoshi wewe. Sasa neno ittasaqa, aslul kalima wasaqa, umeliona hilo? Hadha fi'lu thulathi almujarrad, kinahau hii inaitwa fi'lu mu'tallu almithali, yani mu'tallu almithal, inaitwa mu'talu almithal kwa sababu yani fa'ul kalima ni harfu min hurufi alilla, ni harufi miongoni mwa harufi zenye ugonjwa. Wau ina ugonjwa tu, inaumwa wakati wote, tutakwenda sawa, au inaweza kuharibika, kuvunjika vunjika. Wasaqa hadha fi'lu thulathi mujarradi fazida fihi atta'u lilmutawati lidilalati ala dukhuli wal ikhraji fasara watasaqa watasaqa. Thumma uskinat fa'u lkalima ba'da an zada fi awwalihi alhamzatu lilwasli linnutqi bisukuni fasara iyu tasaqa iyu tasaqa. Tunaenda sawa? Thumma qulibat fa'u lkalima taa liannahu waun fasara iti tasaqa. Thumma udghimat tau fi tai fasara ittasaqa yattasiqu ittisaqa. Sawa. Faudghimat fi laya fasara walqamari idha tasaqa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo hapa unaposema walqamari idha tasaqa, maana yake na anaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwezi idha tasaqa, pale ambapo unapotoka katika hatua moja na kuingia katika hatua nyingine. Hapa kuna mambo makubwa sana Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila la kheri. Kwa hiyo mtu akwambia idha tasaqa, unamwambia naam, te hii nataka unaambia imemeza nini? Hajui kilichomezwa na tee, unamwambia kaa kimya, usiwe na ropoka ropoka katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Tunakwenda sawa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Haya, nataka nisome na hii na hii tumalize. Tunaposema ittasara aslul kalima yasara, kama tulivyosema kuna wau ye au the ikiwa faul kalima. Ittasara aslul kalima yasara, thumma sabila yassara yasara, sawa. Yasara tunasema hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi attau lilmutawaati watakthiri baina fai lkalimati wa aini lkalima fasara yatasara. Thumma uskinati fau lkalima baada an zada fi awalihi alhamzatu lilwasli linutqi bisukuni fasara i tasara. Tunakwenda sawa?
Naam.
Thumma qulibat fau lkalimati taa liannahu yaun fasara iti tasara. Thumma udghimat tau fi tai fasara ittasara yattasiru ittisara. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya, kuna wattaghara aslu lkalima thaghara, thaghara kwa the thaghara. Hadha fi'lu thulathi mujarradi Fazida fihi attau lilmutawaati watakthiri baina fai lkalimati wa aini lkalima fasara fataghara. Sawa. Thumma uskinat fau lkalimati bada an zada fi awalihi alhamzatu lilwasli linutqi bisukuni fasara iftaghara. Unaona neno lilivyokuwa tabu kutamkwa. Faqulibati fau lkalima taa liannahu thaun fasara iti taghara. Thumma udghimat tau fi tai fasara ittaghara. Tusemeni la ilaha illa Allah. Hii ndo sarfa ujue. Kama sarfa huna, tulia, usitaki kubabaisha babaisha katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo napomkumbuka al-Akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, na bila shaka wala wasiwasi, anaposema ataning'inizwa mtu ataning'inizwa kweli, tena dakika mbili nyingi, wala sio utani ujue. Na yule bana anajua namna ya kuning'iniza. Hey, hatari kabisa. Hii ndo sarfa. Kwa hiyo ukimwona mtu anakurupukia kurupukia sheria, haya mambo hayajui, mtu huyo atakuwa anafanya vitu vya maajabu maajabu, mauzauza yani katika dini. Manini? Katika dini ni hatari sana. Kwa hiyo Allah atufanyie sahali, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Ndugu zangu, wataalamu wa sheria wanasema aliyaqinu la yazulu bishak, siku zote yaqini huwa haiondoshwi eti kwa sababu mtu ana mashaka ya kitu fulani. Maadamu yakini yetu iko sawa sawa, haina shida hiyo. Watu wafanye yao tena kwa uhuru wa kutosha, maadamu wenyewe wanajua malengo yao ni nini, ni tofauti na hayo ambayo wanayopandikiziwa na watu wasiojua malengo ya watu hawa. Kwa hiyo Allah atujalie kila la kheri, mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Jambo la mwisho ambalo nataka nikupeni kionjo fulani ambacho mimi nimekutana nacho. Mtu mmoja amemwambia mchumba wake, kamwambia nani? Mchumba wake. Kamwambia bana, mwezi wa Ramadhani ndo huu unakwenda na tunakaribia kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ndo mipango ya ndoa kama jinsi ambavyo tulivyoipanga. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kajalia nimepata pesa kidogo. Sasa swali langu ni moja. Je, pesa hiyo ni kununulie abaya kwa maana nguo nzuri ya kuvaa upendeze katika jamii ya watu, au nitoe mahari? Yule mdada akamwambia, da, yani katika watu wazuri we ni mtu namba moja. Mimi bana ninunulie abaya nivae nipendeze, kwa sababu mahari tumemsikia Sheikh Nurdin Kishki anawatolea watu. Kwa hiyo Sheikh Nurdin Kishki atatoa mahari katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe nunua abaya, mahari atatoa Sheikh Nurdin Kishki. Tena akampa kabisa fursa haraka sana, wahi katika ile ofa ya watu 50 usikose. Uone mwanamke alivyo. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie kila la khair. Kwa hiyo Sheikh Nurdin Kishki, kuna mtu huku ananunuliwa abaya, mahari utatoa wewe inshallah. Mwenyezi Mungu akujalie kila la khairi Sheikh, akupe umri mrefu kwa mazuri unayoyafanya. Allah akumiminie neema tele inshallah. Na mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu arehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ikiwa hiki tunafanya Mola wetu naridhia na kuyapenda, basi inshallah thawabu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222.
Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah,